Kidogo.
Hata kama wangekuwa wanapewa millions of money bado kwa sababu kina Bakhresa, kina Elon Musk wote wanapata hela, lakini bado kila kukicha wanaamka wanaenda kutafuta pesa.
Ndo tukasema hata kama wangekuwa wanapewa millions of money bado wangekuwa wanafanya vitu kama hivi. Bado wanahitaji hela kila siku.
Kwa hiyo yani ni ile tu hali ya watu kujitambua. Yani wewe ni trafiki, jitambue kazi yako ni ipi, unakwenda kutimiza vipi jukumu lako kwa haki, ukisimamia maadili ya kazi yako. Hicho ndicho pekee ambacho kinaweza kikasaidia. Yani ile self awareness, jitambue kwanza wewe ni nani, lakini pia kile ambacho unaenda kukifanya kama ni negative, ina maana jua kabisa kitakuwa na athari negative hivyo hivyo.
Kikasaidia ya.
Yaani usitegemee ukapokea rushwa alafu ukaenda kuzuia ajali za barabarani.
Ya kabisa.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo tunatakiwa kuvizingatia sana lakini pia kwa jeshi la polisi hii ikawe kama chachu yani kwamba ikafanye kuwa kama ni reflection kwamba yapo matukio mengine mengi zaidi ambayo yanatokea barabarani.
Kabisa. Ikawa chachu ya kuhakikisha wanafanya namna yanaendelea kufanyika.
Tunalia kila siku na ajali, gari imefeli breki, gari na changamoto gani imeenda kugonga watu, na kati kama trafiki wangeweza kufanya ukaguzi ipasavyo kule kule barabarani, tungeweza kuzuia ajali na kuweza kunusuru maisha ya watu.
Ingekuwa rahisi. Ya kabisa.
Kwa hiyo waende wakaangalie kama inawezekana pia kufunga CCTV kamera kwenye maeneo kadhaa ya barabara zifungwe.
Ya kabisa.
Kwani CCTV kamera ni shilingi ngapi? Yaani thamani ya CCTV kamera hailingani na thamani ya maisha ya watu wengi ambao tumekuwa tukiwapoteza na ajali za barabarani.
Serikali ina hela bwana, sio kwamba watashindwa kufunga CCTV camera. Tunapoteza maisha ya watu kila siku.
Kwa hiyo hawa ambao wameonekana hapa matrafiki, sheria kali zikachukuliwe kama ambavyo Muliro ametanabaisha siku ya jana, lakini pia ikawe funzo kwa watu wengine. Hawa wakichukuliwa sheria kali, watu wengine pia wataogopa kufanya matukio kama hayo.
Watajifunza kabisa.
Kama ni wanafukuzwa kazi, kwa sababu rushwa sio kitu kizuri.
Rushwa kisheria ni kosa la jinai kabisa.
Yeah. Kama wanaweza wakafukuzwa kazi, wafukuzwe kazi, iwe funzo kwa watu wengine.
Ili watu wajifunze matukio kama yasiendelee kufanyika, kwa sababu hivi ndio vitu ambavyo vinasababisha tunarudi nyuma kimaendeleo. Vitu vinazungumzwa kila siku havitendoi kazi. Na mimi naamini watu kama